Fahamu zaidi. Fahamu zaidi. Leo nataka nikufahamishe kuhusu ugonjwa wa fistula. Je, fistula ni nini na kipi kinasababisha ugonjwa huu? Mimi ni Michael Erasto, salia nami kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili niweze kukufahamisha zaidi kuhusu ugonjwa huu. Fahamu zaidi. Fahamu zaidi. Fistula ni hali inayotokea baada ya kutokea kwa njia isiyo ya kawaida inaunganisha mfuko wa mkojo wa sehemu za siri za mwanamke kuruhusu mkojo kutoka kwenye kuta za sehemu za siri za mwanamke bila kujizuia. Hali hii ya kushindwa kujizuia kutoka kwa haja ndogo kutokea baada ya mwanamke mjamzito kuwa katika hali ya uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu kutokana na kichwa cha mtoto kushindwa kupita baada ya njia kuwa ndogo na mtoto kuwa mkubwa. Hali hii husababisha tishu za sehemu za siri za mwanamke, kibofu cha mkojo na njia ya haja kubwa kugandamizwa kati ya kichwa cha mtoto na nyonga za mwanamke, hali inayosababisha ukosefu wa damu katika tishu hizi baada ya mfuko wa damu kuharibika, hivyo huziweka tishu hizi katika mfumo ujulikanao kitaalamu kama ischemic necrosis. Baada ya tishu kuharibika, tundu hutokea katika sehemu za siri za mwanamke na kibofu cha mkojo ama katika sehemu za siri za mwanamke na njia ya haja kubwa, ambapo husababisha mwanamke kutoa haja kubwa au haja ndogo bila kujizuia kupitia sehemu za siri. Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO zinasema zaidi ya wasichana au wanawake milioni 4 ulimwenguni wanaishi na tatizo hili, huku wanawake 50,000 mpaka 100,000 wakipata tatizo hili kila mwaka. Hata hivyo, pamoja na takwimu hizi, ugonjwa huu umekuwa ukiripotiwa zaidi katika bara la Afrika na Asia Kusini, ambapo kwa Tanzania takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wanawake 1200 hupata ugonjwa huu wa fistula kila mwaka. Tafiti zilizowahi kufanyika nchini Tanzania ziliripoti kuwa wanawake wanaoathiriwa zaidi na ugonjwa huu wa fistula ni wenye umri wa miaka 22 hadi 24. Lakini pia wataalamu wa afya wanabaini fistula mara nyingi hutokea kwa wanawake wanaojifungulia majumbani baada ya kukosa matibabu, na ni sahihi mara kwa mara kwa wajawazito kujifungua katika vituo vya matibabu ambapo anaweza kufuatiliwa na kupata huduma za matibabu kwa wakati na ni muhimu. Mtu anapopatwa na ugonjwa huu anaweza kugundua kwa kuona anatokwa na mkojo au haja kubwa bila kujizuia. Hali hii inaweza kusababisha maambukizi mbalimbali ambapo mama anaweza kupata dalili ya homa na maumivu ya mbavu na tumbo chini ya kitovu. Ili kubaini ugonjwa huu kitaalamu, wataalamu wa afya huchunguza majimaji yanayotoka katika kuta za sehemu za siri za mwanamke ambao huoteshwa na kuangalia vimelea vya ugonjwa pamoja na kujua dawa inayofaa kutibu vimelea hivyo. Mgonjwa anaweza kutibiwa kwa kuwekewa mpira katika sehemu za haja ndogo kwa siku 30 endapo tatizo hili litakuwa limegundulika mapema. Baada ya upasuaji wa fistula ndogo chini ya sentimita 1 huweza kupona yenyewe au kupungua kwa kiasi kikubwa. Endapo tatizo hili ni kubwa, mgonjwa anaweza kufanyiwa upasuaji, mapendekezo ya daktari yanayoendana na mahitaji ya mgonjwa. Ndio maana hospitali ya CCBRT kupitia ufadhili wa shirika la Ignore Tanzania wametoa matibabu kwa wanawake 195 waliokuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa fistula ya uzazi na magonjwa mengine ya wanawake mkoani Lindi. Fahamu zaidi. Fahamu zaidi.
Toka tuanze ubia huu wa pamoja mwaka 2019 mpaka sasa akina mama 195 wamepatiwa matibabu haya. Lakini mradi huu hauishii tu kwenye matibabu, unaenda pia sambamba na kuwajengea uwezo wa maisha katika kuwapatia mafunzo ya stadi, kwa mfano za ushonaji, ili mara baada ya matibabu waweze kuendelea na maisha yao kwa kujitengenezea mapato kupitia ufundi wa kushona. Wito ambao tungependa kuutoa kwa wananchi na jamii kwa jumla ni kwamba huduma za fistula zipo na zinasogea zaidi katika jamii zetu, na ni huduma ambazo zimelipiwa. Kwa hiyo mgonjwa anavyokuja haingii gharama yoyote, gharama zake zote zinakuwa zimelipiwa.
Namshukuru mkuu mkubwa wa hospitali ya Sokoine, na washukuru madaktari wote, na washukuru madaktari wakubwa ambao wanakwenda kufanya mambo haya ambayo tumekwenda kuoperesheniwa siku ya leo. Kwa hali yangu jinsi ilivyo, ninamshukuru Mungu, sikutegemea kama nitakuwa salama siku ya leo. Kwa hiyo ninachoomba huduma hii izidi kuendelea na madaktari wote wazidi kutuhamasisha sisi wamama, maana tulikuwa na changamoto kubwa sana Kuhusu swala hili la kukojoa kojoa mikojo, mpaka ndoa zetu zinaharibika, tunaachwa, tunateseka vibaya sana wamama. Kwa hiyo tunaomba wakubwa wa mahospitali wote wazidi kutusaidia, wazidi kutuhamasisha.
Ninachowashauri wananchi wote wa Tanzania mzima wenye tatizo kama hili ambalo sisi tumetibiwa, wasikae ndani, yaani wawe wajasiri kutibiwa. Fistula inatibika. Yaani nawashauri wananchi wa mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma Kusini, maana sisi huku tunajali sana mila kuliko mambo ya kitaalamu. Jamani, fistula inatibika, tuwe wepesi. Yaani hawa wanatangaza kwenye Mashujaa, kwenye nini, kwenye nini, unasikiliza kabisa. Vyombo saizi viko on, yani viko wazi, viko yani tuko utandawazi kweli. Msikae na tatizo likiwa ndani.
Fupi, mwanaume alinikimbia baada ya kupata fistula, lakini familia kama familia ni mama yangu peke yake ambaye ndo alinikumbatia. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi sana, lakini sikuona sababu ya kusema, nilifadhaika huko mwanzoni, lakini baadaye nilijishukuru na niliona kama tatizo la kawaida. Ila baadaye nilipokuja kusikia fistula inatibika, sikujipa moyo sana kama kweli inatibika, lakini mpaka nilipofikia sasa hivi nashukuru na nina imani mpaka sasa hivi nimepona.
Fahamu zaidi.